Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tume tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Kalima Story. Kalima Story bana ameamua kumcheka Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kulingana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Kalima Story ameweza kusema kwamba Diamond aliweza kupost siku ya jana kwamba kutakuwa na event kubwa sana ambayo itafanyika tarehe 31 Disemba, ile Cheers. Sasa walitarajia kwamba itatrend sana. Ukipita kwenye peji za watu wa Wasafi, kina Esma, Mama Dangote, Uncle Shamte waliweza kuiposti wakitegemea kwamba itapata nguvu sana. Sasa Kalima Story anasema kwamba imepotelea kwenye midomo na tukio kubwa ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii la kwake Harmonize. Kwa maana yake Kalima Story anakuambia Harmonize ana nguvu sana kuliko Diamond, kuliko Simba, kuliko Diamond, kwa sababu tulitegemea kuona event ya Mondi ikipewa promotion kubwa sana, lakini sasa hivi kila page ukipita wanamwongelea Harmonize na Kajala, Harmonize na Kajala. Kwa maana yake unaona Harmonize ni jinsi gani alivyo na nguvu sana kwa sasa. Yeye ameweza kumposti Harmonize pamoja na Kajala kipindi bado hawajatengana, na kuja kusema kwamba ila tuongee ukweli, Harmonize ndio ana trend sana na story ya kuachana na Kajala. Hii ndio poa, hii ndio power ya couple. Watu hawana habari kabisa na ile issue ya kwake Diamond, ile ya Cheers na Zuchu wake, ila Makonde ana makusudi. Kwa nini aachane na Kajala siku moja na kitu ambacho kimetambulisha show kubwa ya Diamond ya show ya Cheers? Yaani kwa kweli Harmonize ana makusudi sana kumharibia mwenzake. Kwa Diamond inaonekana sasa hivi ile issue yake sasa hivi inabidi asikilizie kwanza, afu baadaye kisha kata ya kwake Harmonize aje tena kwa mara nyingine aweze kuifanya promotion, kwa sababu jana alikuwa amepost hivyo ili iweze kutrend, iweze kusambaa, lakini ikapotelea kabisa kama vile hakuna kitu ambacho kinaendelea na hii shughuli ya kwake Harmonize baada ya kuwa ameachana na Kajala na Kajala kuwa ameconfirm na kusema kwamba hawapo wote tena. Sasa hichi kitu kimekuja kusababisha upande wa WCB mambo yameenda ndivyo sivyo. Kwa Kalima Story anamcheka sana Diamond Platnumz kwamba ile Cheers yake, show yake imeishia kwenye mikono ya kwake Harmonize, imepotelea mikononi. Kwa kwamba yeye kuachana na Kajala kuna trend kuliko show yake ya kwake Harmonize. Unasema yeye mwenyewe kuachana na Kajala ina trend kuliko show yake ambayo anaifanya huko Zanzibar ya kwake Harmonize, okay? Ya ambayo anaifanya tarehe 10 siku ya leo usiku ataifanya show huko Zanzibar ya Full Moon Party. Wasema kwamba wewe vipi, mbona unaongea kama huna akili? Ile ni show au tangazo? Wasema kwamba nashangaa, wanasema kwamba mashabiki viraka hata tangazo analichukulia kweli, chuki ikikutawala huwezi kuona hata kama una macho. Wasema kwamba aungurumapo Simba ucheza nani? Tarehe 31 tutafunga mwaka. Sisi hata kama kitrend kwa sasa tunajua wakati wetu ni lini tutatrend. Kwa sababu kuna namna Jux hakukosea. Kuna namna Jux hakukosea. Wasema badala ya utende mziki, badala ya kutrend mziki wake yanatrend mapenzi yake ambayo hayana faida yoyote kwenye maisha yake. Wewe Kalima Story, acha kusapoti ujinga. Harmonize hana issue yoyote, kameshaishiwa. Yaani kifupi namuonea huruma sana kwa yale ambayo anapitia. Wasema kashaona kanataka hela. Sasa wewe mwanamke unafikiri mwanaume wa kibongo haswa mwanamuziki wako trusted, yani you will be crazy. Ye mwenyewe ni cheater, why huyo mwanaume asiwe cheater? Aseme alifuata renji, sasa hizo renji ndo matokeo yake ndo hayo. Kalima Story, unafikiri mwanaume huwa wanaonaga aibu? Sisi wanawake ndo tunaonekana hatuna akili, tumefata hela. Sasa wameshampa kiki zote zile kasepa, who care? Na huyu Harmonize atulize hongo hilo hogo lake, yani atamaliza mabucha, nyama ni ile ile. Red, wasichana hawataki kufanya kazi, wanataka watumike, watumie wanaume ili wa trend. Sasa basi unaambiwa mzigo wa ustaa kazi ndo kama hiyo. Kalima Story, dada yako Kajala ndo anaibika sana. Wasema tarehe 31 kazi iko pale pale, sisi Wasafi hatuna shughuli mbovu na tunasubiria tu mtrend nayo mambo yenu ya kijinga yakishaisha, sisi tunaingia upya.
Wasema yani hata ile show ya Diamond na Zuchu ni kama hakijatokea kitu, na kujipostisha picha zao za photoshoot, lakini wapi, yani sisi tumezima kila kitu, ndio ujue Konde Gang tuna nguvu kuliko yeyote hapa Tanzania. Wasema kwamba it's power couple na sio power couple. Shule muhimu sana Kalima Story. Wasema kwa hiyo mnachukuliaga kutrend serious zaidi, mnachukuliaga kutrend serious zaidi ya hisia za watu. Wasema hapa wewe ndo unatrendisha mambo ya kijinga. Wasema kwamba hawajaachana hawa watu, wanatuzuga tu, mbona haongei Kajala ndo yuko bize kujibu na kufuta picha, lakini Harmonize yuko kimya. Haya, endeleeni kuongea, lakini mwisho wa siku mtakuja kumbuka wenyewe. Wasema kwamba mwenyewe sijapenda Harmonize amekuja kumharibia Diamond bure. Diamond hasikiki tena. Diamond kile anachokifanya wala hakionekani sehemu yoyote, na machawa wake kujishebedua na kuanza kukimbia mtaani ni aibu mtupu. Wasema ni kiki au ni kweli? Mimi ni shabiki zake wote nawapenda sana. Wasema Kajala kama dada umeachana na Harmonize, naomba urudishe Kajala 1 na Kajala 2. Kama kweli umeachana na kaka yetu, tunaomba urudishe gari zetu. Wasema ushafeli wewe na makonde wako. Wasema kwamba all in all Harmonize ni superstar kuliko hata hiyo Mondi wako, ndio maana Mondi kapotelea kwenye midomo yao. Anasema subiri siku Cheers yenyewe ikifika ndo utajua ujui. Diamond anaga shughuli mbovu wewe Kalima Story unajifanya mjui eh? Anasema kwamba na wewe dada yangu Kalima Story hata ngoma yangu haitrendi. Anasema kwamba huku Kenya ni Nadia Mukami na Aloboy na huko ni Kajala pamoja na Harmonize. Wanasema sisi tunachokijua mwanetu kala kuku na mayai yake akatafute pensheni sehemu nyingine. Tunamwandalia mafao yake. Asiseme tulimdhulumu kisa kisha kastafishwa huduma. Wanasema kwamba sisi kama wanafamilia wa Konde Gang shida yetu ni kuua hiyo Cheers ya kwake Diamond, ndio shughuli yetu ambayo tumetumwa na Harmonize na tunaenda kuifanikisha kwa 100%. Wanasema kwamba watarudiana tu tarehe 31 Disemba siku ya show, ili show tena iweze kukoswa mvuto. Hawa watu wana akili nyingi sana, wameamua kutucheza na kucheza na akili zetu kwamba Harmonize pamoja na Kajala ile siku ambayo itakuwa ni siku yenyewe ya shughuli ya Mondi watarudiana tena ili kuweza kuzima hiyo show ya Mondi. Kwa hiyo ni akili mtu wangu, akili kichwani. Kwa hiyo wanamchezea Diamond mpaka atakubali tu. Jamani, wewe sio na maoni gani? Weka comment yako chini hapo neno, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.